Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-akramin wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Alhamdulillah. Kwa hakika lao si amri kutoka kwa mwanachuoni wetu, mwongozi wetu Alhabib Al-Arif Billah, ingalikuwa yatosha na wala si wajibu kusimama, lakini kwa kuwa ni amri imekuwa ni wajibu nisimame hata kama ni dakika moja. Mashara almuslimin, ilmu ndiyo Uislamu. Ilmu yetu hii ndiyo Uislamu, na pahala popote Uislamu hausimami bila ya ilmu yetu. Kwa hivyo kama tulivyoambiwa na ustadhi wetu Ustadhi Bwana, ni muhimu sisi kuzipiga makamama madrasa zetu, kuangalia kasoro gani ambao kwamba sisi tunazo katika madarisi zetu, kasoro kama hizo tuzirakibishe, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee maisha yetu. Bila ya sisi kusimama na Uislamu wetu, basi hata tukafanya namna gani, tukaenda mbio katika kutengeneza maisha yetu, tutajipata tuko katika matatizo, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Uislamu ndiyo yenye kuhifadhi maisha yetu. Uislamu umeetwa kwa ajili ya kuhifadhi mali yetu. Uislamu umeetwa kwa ajili ya kuhifadhi nafsi zetu. Uislamu umeetwa kwa ajili ya kuhifadhi akili zetu. Uislamu umeetwa kwa ajili ya kuhifadhi nasla zetu. Tuona kila nyanda ya maisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sharia. Basi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa kikao kama hichi kitukufu. Inshallah tusiondoke hapa ila kila mmoja ameweka nia na azma, akida ya kwa kuwa atasimamia dini kama namna Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Inshallah ta'ala tutamrudishia al-Ustadh Arif azidi kutupa faida inshallah.
Inshallah hapa ni wajibu mmoja katika Aluhidi azungumze kwa ajili lau kama ndugu yetu, ustadhi wetu, shekhe letu Alustadhi Ismail angalikuweko, ilikuwa makamu ni yake bila shaka. Kwa hivyo Ustadhi Yakubu tunaye, Ustadhi Ahmad yuko kule, mmoja katika wao tupate kalima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Lau si ishara na amri ya Sheikh letu Alhabib Said Arif tosha waliozungumza, lakini kwa kuwa ni kinasaba ya ilmu, kwa ni ammi Ustadh Yusuf, kwa amesoma kwa Sheikh letu ndugu yetu Almujahidi Shahidi Ustadh Ismail, hatungelisimama, lakini kama sharaf kwa aone kwa sura Ustadh Ismaili imehudhuria katika majlisi yake. Sisi ni Waislamu. Kasida tuliotolewa hapa na shekhe letu ya shekhe letu Ustadh Muhammad, kasida ya ajabu, lau itafasiriwa na lau ungekuwa wakati itatutosha ingefasiriwa. Man nahnu hal tadruna inna muslimun, sisi ni nani? Mwajua kwa sisi ni Waislamu. Inna rijalu wa kullu qaumin ya'lamun, warijali wa hakika ni sisi Waislamu. Uislamu umesimamiwa kuanzia enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikuza akafikisha kwa masahaba, masahaba wakafikisha kwa tabiina, tabiina, na kusimamiwa na kuenezwa na kusomewa na kufahamiwa kwa uzuri mpaka leo kutufikia. Lakini leo hali yetu yasikitisha, tumekuwa ni adhilla sisi, si aiza tena.
Ile izi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minina, lakini sisi tumebaki ni muslimina, si mu'minina tena. Imani imekuwa ni chache, hali zetu zasikitisha, misikiti imegurwa kama ilivyoelezwa, wabarobaro wetu hali zasikitisha. Utampata barobaro wa Kiislamu utaweza kujiuliza huu ni Muislamu si Muislamu? Tumechukua mila ya uluj, watu ambao kwamba mijitu wasokuwa na maana, tumewatapilia, tumewapiga makamama, tumeacha Uislamu wetu, tumeacha utu wetu, tumeacha uungwana wetu. Sisi hali imekuwa zasikitisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aregeshe hali zetu za Uislamu kama ilivyokuwa katika asri ya masahaba. Mwenyezi Mungu aturegeshe izi ya Uislamu na tuwashikeni mikono watoto wetu, tuwapelekeni madaris, tusimamieni waalimu. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturudisha kwenye izi yetu na sharafi yetu na adhama yetu tuliokuwa nao. Wa Europe, Amerika wote zamani walikuwa wakiogopa Uislamu kwa ajili Uislamu ilikuwa ni nafsi moja, sauti ya Kiislamu ilikuwa ni sauti ya ajabu, bali hadhara zao, maendeleo yao, utamaduni yao, ilmu wamechukua kwetu sisi Waislamu. Baada kwa wao wamechukua wakaikuza, sisi tumerudi tumelala, tumewachia wao, sasa wanatukanyaga watakavyo, na sisi twarudi nyuma twadidimia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuinushe katika hunu usingizi ambaye kwamba hushinda washabil kahfi. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.